Jamaa za wahasiriwa wa mlipuko walisubiri nje ya hospitali kuu ya Bukavu siku ya Ijumaa ya wiki hii kutambua miili ya wapendwa wao waliouawa katika mlipuko wa mkutano wa waasi wa M23 ambao ulisababisha vifo vya watu 13 na karibia wengine 100 kujeruhiwa mashariki mwa DRC. Usimamizi wa hospitali ulisema hautokabidhi miili siku ya Ijumaa, na mwanasaikolojia kwenye hospitali hiyo akizitaka familia zilizokuwa na huzuni nje ya chumba cha kuhifadhia maiti kuacha taarifa zao kwa ajili ya mawasiliano. Jean Paul Mlagizi ni mmoja wa watu ambaye ndugu yake aliuawa kwenye mlipuko huo.
Kwa meeting ya Colonel Place. Wakati bomu ililipuka, kuna kijana wetu mwenye alifariki. Tulifika jana kwa magharibi kia kulomba mwili, wakasema oda ya toka kupatia mwili, akasema turudie tena leo tuangalie. Alafu tunafika tena ya asubuhi, wanasema bakubwa bado hawayasema kama ruhusa ishakuwa yashie kupeleka mamwili za watu wetu walifariki, na ndio kwa maana tuko hapa.
Inahofiwa kuwa huenda milipuko hiyo ikazidisha mzozo mashariki mwa Kongo ambao tayari umehusisha nchi kadhaa jirani.